Kisoda mdogo wangu, ina maana ukumbuki chochote kilichotokea mpaka ukapiga kelele? Na kabla ya pale, huko mtaani unavyoenda kutembea, hakuna mtu yoyote uliomkosea? Hakuna mtu mzima yoyote uliomvunjia heshima? Kisoda, mimi ni dada yako, tambua una msaada mwingine wowote isipokuwa ni mimi tu, na ndiye msaada wako wa mwisho. Tupo hawa wawili tu, mimi ndo mama yako, wewe ndo baba yangu. Usiponiambia mimi ukweli, hakuna jirani, ndugu wala rafiki atakayetoka huko nje aje akae na wewe kama hivi akuulize. Tambua ukificha ukweli unaficha maradhi yako. Utakaponificha chochote, ndipo unapoendelea kufuga huo ugonjwa, kwa sababu hata mimi dada yako nitakuwa sijui wapi nianzie, wapi nimalizie, ili kupata ufumbuzi wa hilo tatizo lako. Naomba niambie babangu kama unakumbuka chochote.
Nakumbuka shoga yako aliingia chumbani kwangu, nikakurupuka tu akapotea.
Wewe Kisoda wewe, Mwajuma alifika saa ngapi hapa? Unapiga kelele, nimekukuta peke yako, usitaki kunichanganya. Tambua mimi dada yako, naomba uniambie ukweli, usinizunguke zunguke. Unavyonificha, nani atalisaidia hili tatizo lako Kisoda? Mbona unanipa majaribu mimi?
Dada, mimi hakuna chochote nitachokuficha. Nilimuona Mwajuma chumbani kwangu.
Mwajuma eh? Sawa, Mwajuma anakuja.
Dada, dada.
Mwajuma! Mwajuma!
He. Hivi una adabu kweli we Memo? Unapokuja kwenye nyumba za watu kwanza salamu. Sio Mwajuma Mwajuma. Umemwona humo ndani Mwajuma? Eh?
Unaongelea heshima? Unaongelea heshima ipi? Kwanza heshima ungeanza kumfundisha mwanao kisha mimi ndo nikafata. Kwani mwanao alitumia heshima kuingia chumbani kwa mdogo wangu bila hodi? Alitumia nidhamu? Huyo mwanao mwenyewe hana heshima hata chembe. Wewe ulikaa na mwanao ukamfundisha heshima? Ulishindwa kumfundisha mwanao heshima na ndio maana sisi wengine tunakuja bila heshima. Anzeni kujitengezea nyinyi wenyewe heshima, ndipo watu wengine tuwaheshimu. Nyinyi wenyewe mjiheshimu hata chembe. Sisi vipi tuwaheshimu? Sijakujia wewe mama, tafadhali usitaki nikuvunjie heshima. Naomba unitolee Mwajuma ndani. Mwajuma alichokifanya kwa mdogo wangu, alichokipanda kwa mdogo wangu, naomba akakivune.
Yaani una adabu hata kidogo, na unapoongea na wakubwa zako naomba uwe na mstaarabu. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Mwajuma Mwajuma, Mwajuma wewe umfanye nini hasa?
Yaani mimi nimepatwa na matatizo, sababu ni mwanao. Alafu unaniambia nizungumzie heshima. Heshima ipi unataka wewe? Hii heshima nilioheshimu inatosha sana. Na laiti kama ningekuwa sina heshima, saizi nishaingia humu ndani kwenda kumchomoa. Nimekustawi na nimekuheshimu kwa vile mama mtu mzima. Naondoka. Mwambie Mwajuma anitafute. Asiponitafuta nikirudi, sirudi hivi kama nilivyokuja kistaarabu. Raundi hii narudi kivingine. Alafu mwambie nitakapomuona ama zake ama zangu.
Umfanye nini? Umetumwa nini?
Chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we.
Hivi nikajua ulivyoniacha mimi basi na hiyo pombe nayo utaiacha. Kumbe ndo kwanza unazidi kunywa tu hiyo mipombe.
Siwezi kabisa, siwezi kuacha pombe. Mimi na nimeweza kuacha mke tu, sio pombe.
Hivi nikuulize swali moja. Kimekukuta kitu gani kuniacha mimi?
Wewe sikiza Bi Mwajuma, wewe hujui kitu. Astaghfirullah. Wewe si hujui kitu. Mimi ndo najua kila kitu. Hapo mwanzo ulizani mimi unanipenda baby oh. Kila pombe zangu unanitesa kwa nini oh.
Hey, fahamu wewe mama watoto. Hela aji I love you tena. So, samani we mpenzi. Oh, mamkwe, salamu aleikum.
Salamu alaykum nampa nani na pombe kama hizo?
Samani mama.
Hivi wewe unajua mimi nimekuchoka tena, nimekuchoka kweli kweli. Jua kali kama hili na pombe kama hivyo. Tunakufadhili hapa, unakaa bure ndani kwangu, hulipi hata kodi. Kumbe hela unazo, unaenda kulewa pombe.
Nini nimeokota pale barabarani?
Jua kama hili unakuja kwa wakwe zako umelewa kweli?
Nimeokota hapo.
Yaani ungenijua katika nafsi yangu, hamna wewe sina tena, sikutamani hata kidogo tena. Nataka umwache mwanangu, una faida yoyote kwangu mimi? Unaniharibia mambo yangu kibao. Sasa nakwambia sikuhitaji na sitakuhitaji tena katika nyumba hii. We mtu wa pombe, pombe na wewe.
Sawa mama.
Sasa usiniambie sawa mama, ninachotaka kuanzia leo hii ikifika saa 12 nisikuone humu ndani tena, sihitaji kabisa nikuone sura yako.
Sawa.
Niachie mwanangu, wewe kafanye mambo yako, hizo pombe zako hizo nenda kazifanyie huko unakwenda kunywa, sio kwangu mimi.
Basi sawa.
Hatari.
Kwa hiyo huyo mamangu ndo alionioa mpaka nikamuulize yeye.
Uliza tu bwana. Vipi yule jamaa Mr. Chapombe? Amada umelewa. Amada umelewa. Amada toka
Chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi.
Kama unaitwa nani?
Castro.
Castro. Da, sema nini mdogo wangu? Kwa kitu nataka unisaidie. Maana kuna msichana anamuulizia hivi mdada fulani mnene mfupi kidogo afu mng'avu mng'avu. Sema jina lake limenitoka. Hebu. Ah, ehe, anaitwa Memo.
Ah, namjua.
Unamjua? Da, hebu nipe tano bwana. Da, nielekeze mdogo wangu nitakutoa hata hela ya maji.
Baada ya mtaa huu hapo, mtaa wa pili hapo.
Mtaa gani?
Pili hapo ndo naishia.
Yaani mtaa hapa afu wa pili. Da, basi nashukuru. Sema hii hapa hii utafanya mazingira ya maji au vipi? Basi acha mimi niende basi. Poa poa. Asante lakini.
Chumvi, chumvi, oh, chumvi. Chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi.
Memo. Unashangazwa na ujio wangu?
Nashangazwa na ujio wako. Kwa nini saizi upo hapa?
Ah, amna. Ila tu mimi sio mkaaji sana. Nimekuletea tu huo mzigo.
Umeanza lini kujivisha majukumu ambayo si ya kwako? Nilikwambiaje? Nilikwambia achana na maisha yangu. Mbona umekuwa king'ang'anizi wewe kaka? Hivi unajiona nani kwangu?
Ah, hapana. Mambo asiwe mengi. Mzigo huu hapa. Asije akanikuta mwenye nyumba bure. Shika hela basi. Hela ikataliwe. Ila nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na shida chochote, pale pale dukani kwa Beni, nenda kachukue. Mimi nitalipa.
Asante kwa msaada wako kakaangu.
Ah, usiniite kaka. Nitakie mchana mwema. Kwaheri.
Kwa hiyo unajua ufanani kabisa na matendo unayofanya na jinsi ulivyo.
Yaani nimekuja hapa kiupole kabisa, lakini nashangaa nimefika unaanza kuwakawaka tu.
Hivi wewe Mwajuma, mimi nimekukosea nini mimi? Familia yangu imekukosea nini kikubwa mno? Ina maana unajifanya hujui ulichokifanya au unajisahaulisha?
Hivi Mwajuma wewe kunifanyia hivi mimi? Kweli? Wewe kuniweka kwa njia panda mimi? Wewe kuniacha mimi niteseke kama hivi Mwajuma?
Alafu nisikize nikwambie. Usinione hapa nimekuja kiupole ukaona mimi mpole. Unaelewa vizuri? Nasikia umekuja nyumbani umemchamba mamangu kuhusu mimi. Haya mambo yangu mimi na mamangu anamhusu nini?
Sasa shida zako alitaka nikampeleke nani kama sio mama yako?
Kwa nini ulimjia mamangu pale, si ndio? Kwa hiyo kama ulimjia mamangu shida mamangu, kwa nini ulinitaja mimi? Nisikize nikwambie. Mimi chizi tena mwandawazimu, alafu nimekimbia Mirembe. Unanijua habari hiyo? Nisikize nikwambie, hapo unaponitafuta nahisi utanipata. Mimi mwandawazimu, unanielewa vizuri eh?
Kwa hiyo utanifanya nini? Unahisi utanifanya nini? Huna cha kunifanya. Tena nisikilize Mwajuma, bora ulivyokuja, naomba ukamalizie mambo uliyoanza. Naomba ukamalizie shida yako uliyoletea nyumbani kwangu. Umenielewa? Usinifanye mimi mpumbavu, usinione mimi bwege Mwajei. Tena usinichanganye, nitakuvuruga dakika mbili nyingi.
Kwa hiyo unahisi mimi nakuogopa? Na ndio maana nimetoka nyumbani nimekuja hapa kumaanisha kwamba wewe mimi sikuogopi hata dakika moja. Unanielewa? Yaani sikuogopi hata chembe, na ndio maana nimekuja hapa. Kama mimi mwanamke lolote anzisha na siogopi kama niko kwako. Unanielewa? Umenielewa vizuri wewe?
Kwa unajichukulia nani?
Najichukulia kama mwanamke ambaye ninajiamini. Au unanionaje? Nyumbani unakokuja kuja nahisi na kama ungekuwa umenikuta mimi wewe, nahisi tungefahamu. Unanielewa vizuri wewe?
Ungenifanya nini?
Hey.
Una jeuri ya kunifanya chochote kwa taarifa yako upo? Yaani sikuogopi kwa matandu wala kwa makoko. Na sio unavyoniona hivi na kuanikia meno kwamba nakuchekea mpaka rohoni. Mimi ni mnafiki, sikuchekei mpaka rohoni. Yaani leo nakuacha Mwajei. Naomba utoke kwangu. Naomba utoke kwangu Mwajei. Toka kwangu. Tena ukirudia kukanyaga hapa ndo utanijua.
Chumvi, chumvi yo, chumvi, chumvi yo, chumvi.